Kwa jina naitwa Benjamin Fernandes, ni mkazi wa Dar es Salaam, Tanzania. So na connect na vyuo vingi kule Marekani kwa sababu mimi binafsi nimepata scholarship kusoma pale Marekani. So nikasema kwa nini hatufanyi kitu hapa Tanzania? Na mimi binafsi nataka tulete watu kutoka kule hapa Tanzania, tubadilishe mawazo, tuangalie jinsi ya kuwekeza hapa Tanzania, ni muhimu sana. So tangu nilianza kufanya hivi vitu ni tangu 2015 nishaleta wageni zaidi ya 200 hapa Tanzania. Lakini kwa timu hii nikasema ni muhimu sana, sio unakuja tu kufanya utalii, lakini pia uje kusaidia jamii ya hapa. So tukafikiria tuende wapi, kila saa tunaenda Dar es Salaam na tukasema haya, ngoja tuende Unguja. So nilikuwa naangalia ramani kwenye internet nikasema hii Tumbatu ndi nini? Ni kisiwa cha Tumbatu? Kwa nikasema ngoja tuende pale Tumbatu. Sijawahi kuisikia mimi binafsi, sijawahi kufika hapa. Nikasema ngoja nitafute mtu, nikapigia watu wengi hapa Zanzibar, simu tunaweza kuenda Tumbatu? Nikasema ndio. Sasa kapata mtu, ndio mimi nikaongea na hawa maprofesa kutoka Marekani, nikasema unajua nataka uje Tanzania, uje kusaidia wajasiriamali wadogo wadogo, na pia tuende kwenye sehemu ipo watu wengi hawaendi, alafu tuangalie jinsi ya kusaidia. So sisi tukaamua tukasema sawa, tutaleta hizi panel za solar kufanya installation kusaidia watu kwenye jamii hapa Tumbatu, kwenye kisiwa cha Tumbatu.
Nimefurahi kuja wanachuo kutoka Marekani kuniwekea sola. Nategemea nitapata mwangaza kuonea na kulizia redio na kutilia chaji.
Ombi langu tu ni kwa ushirikiano. Unajua mimi binafsi tunataka nilete wageni wengi sana hapa Tanzania. Kwa mfano hapo Tumbatu watu 100 tu wanafika katika mwaka nzima. Kwa hiyo hapa tayari tumeshaleta watu 20. So mimi binafsi kama vitu vikienda vizuri, nataka nilete watu zaidi, na watu pia pale wanapata fursa kujifunza, na pia watu kutoka huku wanapata nafasi kujifunza na kuelewa fursa zingine za biashara wanaweza kupata. Mimi binafsi nimefurahi, nimeona mama ya nyumba amefurahi na wageni wangu wamefurahi, wamepata experience ya kutosha. Na mimi binafsi ningependa kuendelea hizi program na pia nijaribu kusaidia watu kutoka huku waende kule, au watu kutoka Zanzibar waende Marekani na vitu kama hivyo. So mimi binafsi nimefurahi, mama alivyoniambia amefurahi atakuwa na umeme nyumbani, hiyo imenipa moyo sana tu. So sina nyingi ya kusema, but nimefurahi kuisikia hivyo.